Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tunaendelea na mahojiano na watu ambao alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametupa kumbukumbu ya kuwakumbuka ambao tunaamini walikuwa karibu sana na Sheikh Juma Hassan Mpondo, ambaye ndio tunakusanya historia yake njema ambayo ndio nuru yetu na taa yetu katika kujifunza na kufanya mambo ya kheri.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbeleni hapa tunaye mwalimu ambaye tutamuuliza jina lake, anaitwa nani, umri wake ikiwezekana tutajie, lakini yeye anaishi wapi na kwa Sheikh Juma Mpondo yeye ni nani na alimjua vipi Sheikh Juma Mpondo? Karibu mwalimu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama baada. Inshallah, awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia tunaendelee kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia nichukue fursa hii kuwashukuru nyinyi ambao mmepata wazo hili na kuweza kuleta kumbukizi za shekhe wetu. Awali yote mimi naitwa Ustadh Malik Omari Nyuha. Takriban sasa miaka yangu ni 58. Ni miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Juma Hassan Mpondo. Naweza kusema ni wanafunzi wake ambao labda ni wa kwanza kwanza katika kuanza Sheikh kufundisha katika dini, kama walikuwepo wengine, lakini naweza kusema na mimi nipo kwa sababu ndio wanafunzi ambao tunaweza kuwa ni baadhi ya wanafunzi tulioshika maelekezo ya shekhe na nyusia za shekhe nyingi ambazo alikuwa ametuhusia. Mimi binafsi nilianza kusoma kwa Shekhe Juma Hassan Mpondo mwaka 82 mwezi wa 10, na nilianza baada ya kumaliza shule darasa la 7. Ndio nikaanza, nikapelekwa na mzazi wangu mzee Omari, nikatoa kiingilio shilingi 4 ambazo alipokea Mwalimu Hamisi wakiwa ni mshirika mkubwa wa Shekhe Juma Hassan Mpondo. Akazipokea shekhe, basi nikaanza kufundishwa pale, na ilikuwa tunakwenda kusoma mji wa zamani alipokuwa shekhe darasa liko lile la Kadiria al-Ula. Lakini baada ya marehemu Shekhe Khalid Sudi kufariki mwaka 81, ikabidi darasa lile lihame kupelekwa msikitini. Sasa lilipopelekwa msikitini ndio na sisi tukaunga pale kwenda kusoma msikitini. Alhamdulillah, tulijitahidi kusoma kwa maelekezo ya shekhe. Shekhe alituelekeza vitu vingi, namna ya kujua kusoma, lakini shekhe pia alituelekeza namna ya kuishi na watu. Katika maelekezo ya elimu ya shekhe alikuwa anasema bila kuelekezwa mwanafunzi namna ya kuishi na watu, huenda elimu yake ikaja kuwa haina maana yoyote, kwa sababu hajui maana ya kuwafikishia watu. Mimi binafsi ninamshukuru shekhe kwa sababu aliweza kunifundisha na kunibana ndani ya mwaka 83, 84 mpaka 85 tukaweza kuwa walimu wakufunzi, yani walimu wasaidizi wake. Alitubana, utajua za miaka mitatu hii alitubana kiasi gani? Maana alikuwa anatubana asubuhi, mchana mpaka usiku, asubuhi, mchana, soma hiki, soma hiki, fanya hivi. Tukaweza kuwa sasa, kumbe yeye lengo lake alikuwa anatafuta wasaidizi, kwa sababu naye alikuwa na majukumu mengi mengi, kwa maana na ikiwemo na kazi zake zile za kimaisha. Maana yake shekhe binafsi nilikuwa katika kwa kwangu nilikuwa ninamuona kwamba ni mfanyabiashara. Ni shekhe ambaye alikuwa anasema bwana, lazima nifanye kazi, hapendi kuombaomba kama tunavyoombaomba sisi. Shekhe alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, na shekhe alikuwa na hoteli. Shekhe alikuwa mfanyabiashara, anatoka anakwenda Shinyanga kuchukua mafuta ya mboga na kuja kuyauza Singida. Alikiwa mpaka ilifikia akiwa na gari yake inaitwa Diana kama sijasahau. Alikuwa na Diana. Alipouza akapata fedha akanunua kagari cha kwake cha kwenda kubeba mafuta ya Shinyanga na kukaleta. Kwa ina maana shekhe hapa akatufundisha kwamba lazima katika ualimu tulionao ama ushekhe unaotarajia kuupata baadaye ufanye kazi.
Kwa hiyo shekhe alikuwa hapendi kuombaomba, na hata kama ilivyo inavyoeleka katika hafla nyingi ambazo tunakwenda, labda mwalimu umekwenda, ukishamaliza hafla unatakiwa uombe sadaka, shekhe lile alikuwa yeye halipendi. Tulikuwa tukimaliza hafla nyingi, tulikuwa tukimaliza tunaondoka, kwa maana shekhe anasema bwana huyu ametuita katika hafla, hatuwezi kuja kumwambia tena atoe na pesa, wakati sisi tumekuja kufanya jambo la nani? La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa hulka za shekhe alikuwa ni mfundishaji mzuri na alikuwa ni mfanyakazi mzuri wa kutafuta riziki. Kwa hiyo alituelekeza namna ya kufundisha, akatuelekeza na kwamba lazima tufanye kazi. Na shekhe alikuwa analima. Kule kijiji kwa analima, tunakwenda kwenda kuangalia mazao ya twendeni tukaangalie bwana, tupate na mahindi ya kuchoma. Alikuwa anafanya kazi ya kufanyaje? Ya kulima. Kwa kweli shekhe, nikianza kumzungumzia shekhe wetu Shekhe Juma Hassan Mpondo, ni mtu ambaye alikuwa na sifa nyingi ambazo zimesemwa na kwenye Qur'ani na kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekhe alikuwa mvumilivu, shekhe alikuwa jasiri, shekhe alikuwa na huruma, lakini shekhe alikuwa mkali. Inategemeana na jambo gani ambalo anataka kulielekeza. Basi kama ilikuwa ni jambo la dini, shekhe kuna uwezekano alikuwa analielekeza kwa huruma kubwa. Na inawezekana shekhe alikuwa katika jambo la dini lazima alielekeze kwa ukali ili watu waelewe lile analolizungumza ni jambo muhimu ambalo anatakiwa mwanadamu ama Muislamu alishike. Nikikumbuka baadhi ya matukio ya kwamba shekhe alikuwa ni mvumilivu, kuna baadhi ya wazee ambao ninawafahamu ila siwezi kuwataja majina.
Sawa.
Si vizuri kuwataja majina kwa sababu wametangulia mbele ya haki.
Ndio.
Lakini ni visa ambavyo navizungumza ambavyo viliwahi kutokea. Kuna baadhi ya wazee ambao walikuwa ama kwa chuki binafsi ama kwa roho mbaya ama jinsi alivyokuwa Mwenyezi Mungu amewajalia. Wao kawaida yao walikuwa kila unapokutana na shekhe lazima wamseme vibaya shekhe na kumtukana ama kumkashifu Ana kwa ana.
Ana kwa ana.
Jambo ambalo sisi tulikuwa tunajifunza kwa shekhe, shekhe alikuwa hajawahi kumjibu mzee jambo la aina yoyote, pamoja na kuambia maneno yale ambayo yalikuwa hayafai kibinadamu wala kijamii. Lakini shekhe alikuwa ananyamaza. Baadaye anatuambia, mnajua sababu kwa nini sijamjibu? Mjinga huwa hajibiwi bwana. Mjinga huwa huwezi kumjibu mjinga kwa sababu yeye hajasoma Qur'ani, hajasoma kitu chochote, hajamsoma Mtume. Sasa utamjibu nini? Akishamaliza na hamu yake unamwacha anakwenda. Sisi anatuongezea thawabu bwana. Yeye alikuwa anasema mtu akikutukana anakuongezea thawabu na anakupandisha daraja. Naamini katika ule uvumilivu, mambo haya yalitoka mara nyingi. Naamini katika uvumilivu ule ndio ulimpandisha shekhe daraja ya kuweza kufahamika hapa Singida na nje ya Singida. Na miongoni mwa mambo ambayo shekhe alikuwa nayo pia, shekhe alikuwa na hekima ya juu ya kuweza kumfahamisha mtu jambo la dini ili mtu yule alielewe. Nakumbuka wakati tukiwa ndio tumekuwa kama sasa wasaidizi wake katika kufundisha elimu. Siku moja akanikuta darasani nikiwa nafundisha darasa la kina mama. Ilikuwa tuna kawaida ya kuingia asubuhi na kutoka saa 6 darasa la vijana, akina baada ya dhuhuri saa 8 tunaingia darasa la kina mama, saa 10 wakitoka tunaingia darasa la watoto ambao wanakwenda shuleni. Siku ile nakumbuka, sikumbuki ni siku gani, lakini nakumbuka kama ilikuwa siku ya Jumatano. Shekhe alinikuta nikiwa niko darasa la kina mama. Nikiwa na madarasa ya kina mama ilikuwa madarasa matatu. Darasa lingine alikuwepo almarhumu Shekhe Ustadhi Rashid Rajab. Na darasa lingine alikuwepo Shekhe Isa Ramadhan Simba. Lakini Shekhe siku alipokuja akanikuta mimi kwa darasa lingine, akanikuta akanichukua. Baba na baba, twende bana baba. Huwezi kumwambia shekhe tunakwenda wapi. Utaratibu ile wa kiadabu za kitwarika, shekhe akamwambia twende, tukaondoka. Lakini wakati tunaondoka na shekhe tukaenda upande wa magharibi ya msikiti. Wakati tunakwenda Shekhe, tunaongea takuma mambo ya kawaida, tulikuwa tunaongea, bwana vipi madrasa mnaendeleaje bwana, kina mama wanaendaje, haya watoto mna changamoto gani bwana shekhe? Changamoto bwana, wengine ni watoro, wengine kadha, wengine shekhe unajua tena ada hazilipwi nini, bwana vumilieni bwana, fundisheni. Basi nikuulizeni, kwani mtume alikuwa analipwa na nani? Mambo mengi. Kwa hiyo shekhe anakuambia kitu ambacho kweli hivi mtume alikuwa anafundisha alikuwa analipwa na nani kweli? Au sasa unakuta maneno ya kukujenga wewe mwalimu uwe katika nini, hali ya uchamungu, katika ule ufundishaji wako, kwamba unapofundisha utaraji thawabu kuliko yale malipo ambayo unayataka. Na alhamdulillah. Lakini wakati tunakwenda tunaelekea njia inayokwenda baa, ambapo walevi wamejaa kwenye baa kule, wamejaa walevi, baa za kienyeji, mitukuru ile.
Ilikuwa baa za kienyeji,
Mimi nikaona sasa kama labda shekhe amekosea njia, namwambia shekhe, huku tunaenda baa. Anasema ndio tumekusudia tunaenda huko baba. Mimi nikatahayari kwanza, sasa baa tunaenda kufanyaje? Si kawaida ya shekhe kwenda baa, na tunaenda kufanyaje? Kwanza kule kuna walevi, kuna mchanganyiko wa kila namna, kuna matusi, kuna ghasia. Wakati tumekaribia bado labda hatua 10 kuingia sasa baa. Sasa pale katika ile baa kukatokea taharuki ya shekhe anakuja, shekhe anakuja. Sasa ile shekhe anakuja, mlevi mmoja mmoja, jamani shekhe anakuja, lakini alisema kwa kinyesho, shekhe waja, shekhe anakuja, watu wakataharuki. Kwa hiyo pale wakati mimi naangalia watu wanapotaharuki, kuna mwingine alimwaga pombe, kuna mwingine anamwaga, shekhe asione kwamba anakunywa, anamwaga, lakini shekhe ndio tunamuona. Kuna mwingine mwenye kukimbia kwenda kujificha chooni kule, kuna wengine wakazifunika na nguo, kina mama wakafunika zile pombe na nguo, shekhe asizione. Shekhe alichosema akamwambia, jamani, tafadhalini, hebu tutulizane, msiwe na haraka, msiwe na wasiwasi, hebu tulieni, tulieni kwanza, tulieni. Watu waka, naam shekhe. Kuna mlevi mmoja akasema, naam shekhe, shekhe kuna tatizo. Maana akaanza kama vile sasa kumhoji shekhe, lakini akiwa ameweka mikono hivi kwamba sasa yani kwamba yuko katika hali ya unyenyekevu wa shekhe amekuja. Basi osila, baada ya shekhe kufanya lile jambo akawaambia kwamba mimi nimekuja leo kuwatembeleeni. Nimekuja kuwatembeleeni kwa sababu inawezekana hakuna shekhe ambaye amewahi kuja kuwatembelea nyinyi hapa. Kweli shekhe, kweli kweli. Sasa mimi nimekuja, sina mambo mengi ya kuwaambia. Kwanza nimekuja kuwaombea Mungu kwamba mumtambue kwamba Mungu yupo. Mimi nyinyi mko hapa, mtambue kwa nyinyi bwana, mtambue Mungu yupo. Na Mungu kama yupo ametuleta duniani. Kuna kukosea kama tunavyokukosea sisi, tunakunywa vimaji maji vyetu. Shekha akusema pia sema vimaji maji vyetu hivi tunakunywa, lakini tunakumkosea Mungu. Lakini leo nataka niwape kwamba nimekuja kuwakumbusha kwamba jamani, leo Jumatano, kesho Alhamisi, Ijumaa, angalau leo mnywe vimaji maji vyenu hivi, na kesho asubuhi mtu anywe kidogo, lakini kuanzia mchana wa Alhamisi mtu asinywe, ili Ijumaa aje kuswali kwamba Mungu yupo. Mkifanya hivi, wewe ukishamaliza Ijumaa, basi wewe rudi kwenye vimaji maji vyako. Ina maana pale mimi nikajifunza, shekhe hauwezi kumwambia mtu pombe bwana ni haramu, wacha hivi. Shekhe akatumia falsafa ya hikma kwamba bwana kunyweni kidogo, lakini kesho ikisha kutwa Ijumaa. Na kweli ile tulipokwenda pale shekhe, baada ya kuambia vile, shekhe tu aliomba dua. Baada ya kuomba dua, shekhe anambia bwana, hili jambo lilikuwa nimetaka penda tuje kulifanya, watu hawajawahi kulifanya. Baada ya kulifanya lile jambo, tukarudi darasani. Lakini mimi nikawa naendelea, je, tulivyokwenda ile shekhe, je, wale wazee watakuja msikitini? Kwa kweli namshukuru Mungu, niliona ile ilikuwa ni kama vile niliona karama ya shekhe. Kwa sababu 60% ya watu niliowaona ba nilikuja kuwaona msikitini na sura zao zile zile za baa za aibu aibu, lakini walikuja na wakaswali na shekhe akawaombea Mungu msikitini.
Alhamdulillah, kumbe ile ilikuwa ni kama vile shekhe amewafungua katika mioyo yao, wengine hawakuacha kuswali mpaka kufa kwao. Ile nikaona kwamba vile ni sehemu ya karama ya shekhe kwenda kuomba, kwenda baa na kuwapa watu kalma ya Mwenyezi Mungu na ya Mtume, halafu wale watu wakamsikia kisha wakaacha. Shekhe alikuwa na hikima ya namna hiyo, miongoni mwa hikima zake nyingi ambazo alikuwa nazo. Shekhe katika maisha yake alikuwa anapenda kutuhusia tufanye kheri na tusio watu wabaya kwa watu. Mathalan, shekhe wakati sisi tulikuwa tunafundisha, sisi tulikuwa tunapenda kutandika sana. Kutandika sana. Lile shekhe akaliona, siku moja akaja darasani pale, akatukusanya sisi walimu, akatuambia kwamba ninataka leo niwahusie jambo moja. Punguzeni kupiga wanafunzi kama sio kuacha kabisa. Kwa sababu hao wanafunzi nataka baadaye mkiacha, mkiwafundisha, mkiacha kuwatandika, watakuwa marafiki zenu hapa duniani na kesho akhera. Ukimtandika mwanafunzi sana, basi anaweza kukuchukia. Na akiweza kukuchukia, anaweza kukufanya kwamba akuchukia hapa duniani na kesho akhera. Naona bwana. Salama. Sasa nina kuombeni muache kuwatandika wanafunzi. Baada ya siku hiyo shekhe kutuambia, tuliacha kuwatandika kweli wanafunzi na nikaona natija yake kweli. Alhamdulillah, wala wanafunzi ambao tuliacha kuwatandika leo ni wana marafiki zetu wakubwa na pengine wanatutaja vizuri katika vikao vyao kutokana na nini? Na maelekezo ya shekhe. Kwa hiyo shekhe alikuwa na sifa nzuri nyingi tofauti na mashekhe ambao nawafahamu wengi wako tofauti na Shekhe Juma. Halafu shekhe pia kama ulivyosema wenzangu, shekhe alikuwa na kipaji hasa cha kusoma Qur'an, ile tunaita naam ama maqamat. Shekhe alikuwa na kipaji, na naweza nikasema kwamba shekhe kuanza shekhe kwa makamati yake hakuwahi kufundishwa na mtu. Ninavyoelewa mimi, sijui wenzangu, lakini ninavyoelewa mimi, shekhe kile kipaji ni Mungu alimpa. Baadaye ndio akaanza kujiendeleza kwa mashehe wakubwa sasa, kina Shekhe Alhadi, kina Shekhe
Adam,
Adamu, wale mashehe wakubwa ndio wakaanza sasa shehe, na wale mashehe wakao wanakuja. Shekhe walikuwa wanakuja Singida, anakaa wiki, ana nani, shekhe anasafiri anawafuata baadaye, lakini kwanza shekhe kuanza kusoma ile tajwidi, ile makamati ile ni shekhe, ile ni Mungu alimpa kama alivyompa lugha ya Kiarabu. Miongoni mwa vipaji vya shekhe ni kuijua lugha ya Kiarabu bila kufundishwa.
Allah, Allah.
Kwa sababu shekhe wake alikuwa hajui Kiarabu. Sheikh Ali bin Sudi alikuwa hajui Kiarabu. Lakini yeye alikifahamu Kiarabu. Yani automatic akakifahamu, yani akilikuwa kama shekhe akija Mwarabu anaweza kuzungumza nao. Sasa unaanza kushangaa shekhe amekijua Kiarabu lini? Mbona hamna mtu aliyemfundisha? Miongoni mwa shekhe, miujiza ya shekhe mingine kwamba alikuwa na karama ya kujua kitu bila kufundishwa. Kama alivyokuwa anajua lugha zingine, Kinyiramba, anaweza kuongea Kirangi, anaweza kuongea yani.